Roho ni mtoto wa Mungu binafsi.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Penye nilipata ushuhuda toka kwa mama yake mwenye ametoka hapa kushuhudia, ni mama yake.
Amen.
Mtoto wa dadake lakini ni mama yake. Haleluya.
Amen.
Huyu naye unamuona hapa ni mtoto wa Karo. Praise the Lord.
Amen.
Tupige Yesu makofi mazuri.
Amen.
Karo alikuwa na ugonjwa wa TB ile ya mifupa. Alizaliwa na hiyo ugonjwa. Praise the Lord.
Amen.
Akazaliwa nayo. Fupi alirithi kutoka kwa mamake, ni kweli? Alirithi kutoka kwa mamake aliyemzaa. Mamake aliangushwa na hiyo ugonjwa, Karo akarithi. Karo akatembea na hiyo ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Karo kweli alikuwa na kilo chache sana. Sijui ni 20 what?
18.
28.
18.
20, 18.
18.
18 kg yenye Karo alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Karo alikuja na akachagua na mamake akamruhusu akakuja hapa. Na tulipoanza kuabudu na Karo tukimulilia Bwana, tukimwita Bwana, Karo alipona.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa Karo sijui kuna kilo ngapi? Pigia Yesu makofi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bado kilo zake zinazidi kupanda na zikienda juu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So huyu ni mtoto yatima aliachiwa mama mdogo, si ndio? Kwa hivyo ni mtoto yatima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokula usikule peke yako. Hallelujah.
Amen.
Jifunze kula na nani? Na mayatima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na kauka wakati unaona Karo hapa kanisani, mpatie hiyo unga.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ukiwa na 50 mfanye nini? Mpatie. Hizo ndizo baraka.
Amen.
Biblia inasema mtakapokumbuka watoto yatima naye Mungu atawakumbuka. Karo ndio kaishi.
Amen.
Pigia Yesu makofi.